Nikuulize jambo moja ambalo ni swali jepesi sana, kwamba kwa nini unashindwa kwenda China na kufanya biashara kwa kuchukua bidhaa kule kwa bei nyepesi na kuleta Tanzania na kisha kuzisafirisha katika nchi mbalimbali kutokea hapa Dar es Salaam, labda Congo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, kwa sababu hao wote wanatumia bandari yetu. Hii ni kwa sababu tatizo kubwa ambalo uko nalo sio kwamba hauna pesa. Tatizo kubwa ni kitu ambacho tunaita mkwamo wa lugha. Mkwamo wa lugha. Sasa mkwamo wa lugha ya Kichina, sisi hapa Rasi Simba tunakufundisha Kichina. Tunakufundisha Kichina kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Nikuhakikishie kabisa kwamba ukija Rasi Simba, ukitoka Rasi Simba baada ya miezi yako 3, utaweza kusafiri na utafika China pasipo matatizo. Utafika kwenye hoteli zote na utatembelea miji mikubwa kama Guangzhou, utatembelea na miji mingine na kufanya biashara zako kokote unakoenda. What I tell the difference which we make at Rasi Simba with other stations which are teaching Chinese, what difference is we teach Chinese through Swahili, not through English. I tell you this because when someone is teaching you the third language through the second language, of which that the second language, which is English, and you don't master it correctly, that is, you add a difficult to the most difficult. You add a difficult to the most difficult. Now, wherever you will go in Dar es Salaam, they'll be teaching you English. They'll be teaching you Swahili through English. But that should not be like that. That's why there is a reason of you coming to Rasi Simba us. Actually, I'm going to tell you these things that with my experience, with those I have been with, their doubts is about the characters of Chinese, because we don't have alphabets in Chinese. But I tell you that when I'll teach you that through Swahili, there is a resemblance between Chinese and Swahili. Then there is a resemblance between Chinese and English. So it's very easy for you to understand Chinese when you learn it from your native language, which is Swahili. And the best of all is, I say good enough, I know Swahili very well because I'm a native. So welcome at our center. You will be